Moja, mbili, tatu. Rally Bwalya anaruhusiwa kucheza. Rally Bwalya amecheza, mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula, hero of the moment, ameshika kichwa. Hassan Dilunga anakuwa shujaa katika dakika ya 15 ya mchezo. Ahmed Ali Suleiman Salula, Simba wanapoteza nafasi ya kuongoza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Historia yangu kwa ufupi, nimeanza kucheza mpira Zanzibar katika daraja la junior kwenda Central, na baada ya kutoka hapo timu yangu ilikuwa Central ya junior ilikuwa inaitwa Small Boys, ambayo ilikuwa inakaa mitaani, ni mtaani kwetu ambapo nilipokuwa naishi Mwanakwerekwe Jitimai ya zamani, ikiongozwa na kiongozi wangu au kocha wangu ni Suleiman AK, anaitwa Bosmo au Manigamera. Baada ya kutoka hapo nikaelekea Central, nikacheza timu moja inaitwa Natural, na baada ya kutoka hapo nikaenda kucheza daraja la pili Taifa, nikacheza timu ya Uhamiaji miaka miwili, na baada ya hapo nikaenda kucheza Premier League Chuoni FC ndani ya miaka miwili nikaitumikia. Baada ya kutoka Chuoni FC nilikatisha mwaka mmoja mzima, sikuweza kucheza mpira kutokana na masomo, nilikuwa nasoma form 4, kwa hiyo nikaamua nikatishe niendelee na kusoma. Kwa hiyo mwaka mzima sikucheza mpira. Baada ya hapo nikaamua kujiunga na klabu ya timu ya taifa ya Jang'ombe ambayo ilikuwa daraja la kwanza kanda. Kwa hiyo timu hiyo nikaitumikia kwa muda wa miaka mitatu na nusu, na tukafanikiwa mwaka huo huo wa kwanza daraja la kwanza nikapandisha Premier League. Kwa hiyo nikaitumikia kwa muda wa miaka hiyo timu ya taifa ya Jang'ombe, na ndo timu ambayo hapo nimeanza kuchaguliwa katika timu ya taifa ya Zanzibar pamoja na Taifa Stars. Baada ya kutoka hapo nikaenda kucheza timu ya Malindi Sports Club, nikaitumikia kwa muda wa miaka miwili, na baada ya kutoka Malindi nikaenda timu ya KMKM kwa mkataba wa miaka miwili, lakini nikafanikiwa kuitumikia kwa mwaka mmoja. Timu ya Malindi ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa FA shirikisho ile, tulicheza mashindano ya shirikisho. Lakini pia timu ya KMKM mwaka huo mmoja niliocheza alifanikiwa kutoa ubingwa ambao ni mwaka 2020. Baada ya kutoka hapo nikaja moja kwa moja nikapata nafasi ya Azam FC na mpaka sasa hivi naitumikia timu ya Azam FC. NBC ni ligi ambayo si ligi rahisi, sio ligi rahisi kwa sababu inashiriki timu tofauti na timu ambazo ni kubwa na timu ambazo zina uwezo tofauti wa wachezaji na uwezo wa wadhamini naweza nikasema, na pia uwezo wa viongozi tofauti pamoja na makocha tofauti ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Mpaka mechi ya mwisho inajulikana nani anashuka, nani atabakia, nani anaenda playoff, mpaka mechi za mwisho zilipomaliza. Kwa hiyo ligi haikuwa rahisi. Na hata kwa upande wetu Azam FC tulipambana, tena tulipambana sana kwa kung'ang'ania nafasi ya tatu, kwa sababu ilikuwa ya kwanza na ya pili tumeshaikosa kwa ajili ya kupata nafasi hiyo, sababu ndo nafasi ambayo iliyomalizika mwaka wa nyuma yake uliopita. Hatukuwa na jinsi kuing'ang'ania kwa sababu ilikuwa nafasi ya kwanza na ya pili tumeshaikosa, lazima ilikuwa tuipambanie nafasi ya tatu. Na nafasi hiyo haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa kuna timu kama mbili mpaka tatu ilikuwa nafasi inaitaka, lakini tumepigana, tumeipambania, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tumeipata. Ligi haikuwa rahisi, lakini tumepata nafasi ya tatu. Msimu uliopita, unajua ndo msimu wangu wa mwanzo kucheza ligi ya NBC. Kwa hiyo naweza nikasema mwanzo wa ligi ilikuwa ni ngumu kwa sababu sikuwahi kucheza mimi na ndo mara yangu ya kwanza kucheza. Kwa hiyo unajua mfanyakazi kwenda sehemu au mchezaji mpira kwenda sehemu si kama ni mgeni, hapana. Mpira hauna ugeni.
Lakini kugeni yale mazingira, kugeni ligi ilivyo, especially ukiangalia ligi ambayo nilotoka ni chini zaidi ya nilipokwenda. Kwa hiyo kuna changamoto lazima zitakukumba au zitakufesi kwa kujiangalia wewe kama wewe, kipi utafanya, kipi kitakuepuka na kipi ambacho utageni. Kwa hiyo naweza nikasema msimu mzima ilikuwa si kama ni mgumu, ila kuna baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinatokea yani kwangu mimi, yani natakiwa kukumbana nazo ili nisawazishe, kwa sababu ni mgeni wa ligi. Lakini ugeni huo baada ya kucheza mechi kadhaa nikaanza kupata kitu na kuona kitu katika ligi ya NBC, kunahitajika nini nifanye na kipi hakihitajiki. Wakati ambao umekuwa mzuri kwangu kwa upande wa timu yangu Azam FC, naweza nikasema wakati wote ni mzuri, japo kwa kuna wakati inatokezea kutokea changamoto, lakini wakati wote ni mzuri. Ila wakati mzuri zaidi ni pale ambapo mimi mwenyewe nimekuja katika hii timu na kutrain na wenzangu na kushirikiana katika kufikisha lengo letu. Ni wakati ule ambao mimi nimefanya mazoezi tayari, nimegeni, nimeingiza kitu fulani na nimekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Azam FC. Ni wakati ule ambao nimepata nafasi ya kuitumikia Azam FC. Mimi kama mimi ni mchezaji, nimejiona ni miongoni mwa wachezaji ambao naweza kuichangia 1% ama nyingine Azam FC kupiga hatua. Kwa hiyo ule ni wakati mzuri kwa sababu nimejiona nimegeni kitu na mimi nimekuja kwenye ligi sikuwahi kucheza. Kwa hiyo kupata nafasi ya kucheza nimejiona ni mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wanaweza kashiriki kwenye hii ligi hasa kama hawawezi, hawapati yani hawakupata nafasi na wanaweza. Kwa hiyo hicho ninaweza nikasema ni kitu kizuri kwangu kupata nafasi na kuitumikia timu kama Azam FC. Ni timu kubwa. Mimi kama mimi kucheza mechi tofauti, kucheza mashindano tofauti. Kwa hiyo wakati mzuri kwangu kwa sababu naweza gain performance yangu ikazidi, naweza kujua udhaifu wangu uko wapi, naweza kujua pia different challenge kutoka kwa wenzangu au kutoka kwa timu pinzani ambazo wananipa kutokana na mechi tunavyocheza. Tukio ambalo lilikuwa gumu kwangu msimu uliopita, naweza nikasema mechi ambayo tumecheza na Simba tukiwa away, mechi taifa pale, na mechi hiyo tulifungwa 2-1, lakini tukio lilokuwa gumu ni injury ambayo nimeipata ile katika mechi ile. Injury ambayo nilikuwa nimeipata ilikuwa ni gumu kwa sababu hakuna injury rahisi, lakini niliona injury ni hizi, lakini baada ya kupata ile injury pale pale maumivu yake nilikuwa nayahisi, yani naweza nikasema sikutegemea kama nitakuwa nitarudi uwanjani, kwa sababu nilikuwa nimepata maumivu ambayo ni makali sana, kitu ambacho nilikuwa sikufikiria kama nitageni haraka kutokana na maumivu ambayo niliyapata. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kigumu sana ambacho nilikuwa nakiwaza, hata wakati nimepoa basi nilikuwa nakifikiria. Mechi ambayo imekuwa ngumu kwangu, naweza nikasema kwa upande wangu mimi, mechi tumecheza na Geita. Mechi kikweli ilikuwa ni ngumu, tena ngumu katika mazingira tofauti yani. Lakini tulitoka 2-2 na goli la mwisho tulirejesha dakika za mwisho sana, na ndo hapo nilipoona ndo ugumu zaidi, kwa sababu tulikuwa tumeshafungwa 2-1, lakini tumerejesha dakika ambazo siwezi kusema hatukutegemea, kwa sababu mpira mpaka upigwe firimbi tatu ndo useme basi, lakini dakika ambazo ni ngumu katika mpira, na hasa ukiangalia timu kama zile katika viwanja vyao. Kwa hiyo naweza nikasema ni mechi ambayo ni ngumu kwangu ilikuwa. Mechi ambayo nimecheza kwa kuenjoy naweza nikasema zipo nyingi tu, zipo nyingi. Nimecheza na Namungo mechi kwao, tulitoka 2-1. Sikucheza kwa kuenjoy, ila baada ya kumaliza mpira kupata ushindi, nafsi yangu ilienjoy sana kutokana na nilivyocheza na timu ilivyocheza. Kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu sana, tunaenda kucheza kwao na ilikuwa tunatafuta nafasi. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa na attention fulani hivi, ilikuwa inatulazimu sisi tupate matokeo ili tuwapite wao Namungo. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni ngumu, lakini Nilicheza mechi kwa kuenjoy, kwa kujiamini. Hii mechi tunatafuta kitu fulani na nataka kitu fulani. Na nashukuru kwamba ile mechi tulifanikiwa kupata pointi 3 na tulicheza kwa kuenjoy, tulicheza vizuri. Uwanja ambao tumecheza mechi na Mbeya City ambao wanautumia Mbeya Kwanza, walikuwa wanautumia mpaka sasa hivi wanautumia Prison na Mbeya City kwa ujumla. Kusema kweli ni uwanja, ni miongoni mwa viwanja ambavyo tunacheza au tumetokea kucheza. Siwezi kusema sikuwahi kucheza, tumetokea kucheza kwenye viwanja vile vile, lakini inategemea unatoka kucheza katika mazingira gani au na timu gani au na ligi gani. Kwa hiyo naweza kusema ni uwanja ambao ni mgumu kwa upande wangu, na ni uwanja ambao naweza nikasema umetupa baadhi ya matokeo ambayo hatukuyafurahia, japo kwa ni miongoni mwa mpira, kwa sababu viwanja vile tushacheza vingi na wengine tumefanikiwa na wengine hatukufanikiwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa viwanja ambavyo ni vigumu, naweza nikasema hivyo. Mimi kwa ujumla mchezaji ambaye ananivutia, naweza nikasema kwa ujumla wachezaji wote wananivutia, kwa sababu kila mmoja ana uzuri wake na kila mmoja ana udhaifu wake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi wachezaji wote wananivutia. Kila aliyoko kwa Azam FC wote nakubali, lakini pia kuna wachezaji ambao ni wengi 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 sana wako nje ya Azam FC pia nakubali. Pia nakubali kwa sababu wanatupa morali, wanatupa motisha. Naweza nikataja mmoja hapa nikamaliza wachezaji wote. Kikosi bora kinaambia nitaje kikosi bora, ndio tunarudi pale pale kwamba ni swala rahisi lakini ni swala gumu kwa sababu lataka muda kidogo kwa upande wangu mimi. Lakini tumeingia kwenye msimu mpya wa NBC. Kama nilivyosema hapo awali, msimu uliopita nimeelezea kwa katika namna na nyanja tofauti. Kwa msimu huu mpya naweza nikasema matarajio yangu mimi kama ni mchezaji, kama ni mfanyakazi Azam FC, nipo kwa ajili ya kuitumikia Azam FC na kutoa huduma bora. Isitoshe mimi mwenyewe binafsi yangu kukuza kipaji changu. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema pale nilipomalizia kwa performance fulani, mimi kama mimi kwa huu msimu mpya nitaongeza juhudi zaidi ya pale nilipofika au zaidi ya pale nilipoanza mpaka nilipofika. Maana yangu kwamba kama nimeonyesha uwezo fulani katika ligi iliyopita ambao ulikuwa ni asilimia mfano 60 au 70. Kwa hiyo sasa hivi mimi kama mimi natakiwa kuonesha juhudi 80, 90 mpaka 100, kwa sababu tumeingia kwenye msimu mpya, lakini pia nimetoka katika msimu ambao ni wa kwanza kwangu, lakini ni msimu ambao nimepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mengi niliyojifunza natakiwa kuyafanyia kazi kwa msimu mpya ambao umefika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema nitajitahidi kwa hilo na nitajitahidi kuifanyia kazi Azam FC kadri ya uwezo wangu mimi na performance yangu kadri inavyoongezeka, nitatoa huduma bora kwa Azam FC.